Familia ya Abdullahi Ahmed kutoka Garsen, kaunti ya Tana River inatafuta taarifa kuhusu mahali alipo baba yao wa umri wa miaka 72. Mnamo tarehe 5 Oktoba mwaka 2024, Abdullahi Ahmed anadaiwa kutekwa nyara na watu wanaodhaniwa kuwa maafisa wa polisi nje ya kituo cha polisi cha Garsen. Kulingana na familia yake, wanadai kwamba Ahmed alitoweka baada ya kuwapasha habari maafisa wa polisi kuhusu kutekwa nyara kwa kaka yake mapema asubuhi hiyo. Inasemekana kuwa maafisa wa kituo walimfunga kwa nguvu mikono na kumpeleka mahali pasipojulikana.
Kwa majina naitwa Mustafa Haji Mohamed na niko hapa kwa sababu mimi ni familia ya mzee Abdullahi Ahmed Mohamed ambaye ametekwa nyara siku ya Jumamosi saa 8 mchana. Mzee alikuwa ameshikwa mbele ya polisi na mzee alikuwa ameenda kuripoti kwa sababu kulikuwa na mzee mwingine ambaye ni huyu hapa amesimama kando yangu, alikuwa ametekwa nyara. Baada ya kusikia kuwa mzee ametekwa nyara, akaenda police station kuweka ripoti, na baada ya yeye kuweka ripoti, huyu mzee alirudishwa na wale waliomteka nyara na wakaja wakamchukua yeye. Kufikia saa hizi tumejaribu kuongea na vitengo vyote vya usalama ikiwemo National Intelligence Service, na tuliongea na DCI na National Police, na wote wamesema kuwa hawajamuona mzee.
Jamaa na wenyeji walifanya maandamano mitaani wakimtaka aachiliwe, na wanafamilia waliripoti kwamba walimtafuta katika vituo mbalimbali vya polisi bila mafanikio, huku wakisema kwamba kama amefanya uhalifu anapaswa kukabiliwa na kesi baada ya kushikiliwa bila mawasiliano.
Hata kama binadamu si malaika, kama hata makosa naingia, hii inaleta sheria koti. Hii serikali inaleta koti sababu ya mtu anaingia makosa hiyo kwa adhabu yake kwa koti.
Amedhulumu sana babangu. Sasa sisi serikali kama unasaidia kama sisi kwa watu wa Kenya, tafadhali tafadhali tafadhali, kuanzia leo jioni mtolee baba.
Mashirika ya haki ya kibinadamu pia ilidai kuwa idadi ya watu wameripotiwa kutekwa nyara imefika 107.
Earlier on, we saw abductions being reported in Mombasa, in Nairobi, and the environs. But it got even worse when the Gen Z protests began. We saw people being picked from the streets, people being picked from their homes, people being picked from their places of work. And it got so bad that human rights defenders were even afraid of venturing outside their homes.
Kutekwa nyara kwa watu kunakoendelea nchini kunaongeza wasiwasi mkubwa kuhusu haki za binadamu na usalama wa umma. Wakati familia zikiomba uwajibikaji na majibu, ni muhimu kwa mamlaka kushughulikia matukio haya na uwazi kwa ufanisi. Kuongezeka kwa idadi ya kutekelezwa kunaonyesha hitaji la ulinzi na hatua madhubuti ili kuhakikisha usalama wa raia wote, pamoja na kudumisha utawala wa sheria na kurejesha imani katika mashirika ya sheria. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Wairimu Lucy.